Halo halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajidaradaraje? Mnajifeel aje? Guys, Ramadhan Kareem, Ramadhan Kareem, saum makbul. Najua siku mingi sana kuanzia Ramadhani ianze, basi ninashikika mapishi na kufunga saumu kali, saumu kali. Leo nataka tuongee kuhusu nini? Kuhusu wale watu ambao wafunga lakini saumu zao haziswii kwa mambo wanaoyafanya wao chini chini. Hatujui, manake saa zingine weza ukafanya kitu hujui kama ukifanya, hujui kwamba nafunga ndaa, kumbe mfunga ndaa mwenzangu, hali yako hali ya kobe upo. Sasa kabla hatujaenda kuongea hayo yote, nataka kuambia jamanini, huu ulanisi wa memes, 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 memes. Ha, jana yanipata. Jana yanifanya nini? Yanipata mwenzenu. Niko jimu hapo mwenyewe najaribu kuluzi weight na mtaji mumeuona huo mtaji. Taji la kisawasawa. Haya, niko jimu mwenyewe. Ta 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 ta, niko kwenye pilika pilika zangu za kupunguza mwili. Ta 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 ta. Mara inkuja ile nyimbo ya Chris Brown ile, huyu msichana hajui kupika, basi naisahau kikweli ile nyimbo mimi. Sasa kwenye ile meme mtu yuwa request hiyo nyimbo, badala aseme ile nyimbo ya Chris Brown with you, asema huyu msichana mara nimeanza kuimba hivyo, nakwambia tena naimba kwa nguvu. Watu wote wanishangaa, huyu msichana vipi kama haijui nyimbo, si anyamaze ankazana. Basi na mimi nakazana, kila ikija hiyo part naimba hivyo mwenyewe. Hao kuna piga mazoezi. Watu wote wanaangalia, mpaka mwisho kocha ananiambia nini, hiyo nyimbo haimbwi hivyo. Nikamwambia ewe, ninaisahau sasa, mimi ninaijua ile part ya meme. Kidogo kidogo ameingia mvulana huyo jibaba, hata si mvulana jibaba, fupi nono round. Ameingia imfika nyimbo ile I Need a Soldier ya Destiny's Child. Watu wakiwa kwenye mazoezi huwa wajisahau jamani. Ameanza kuimba full I Need a Soldier na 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 na. Fanya na action nakwambia fupi round, mimi nimeteka. Sasa yao na watu hawamuoni, lakini si ni vioo kila mahali. Sasa mimi namwangalia kwenye kioo namuona mtu anleta paka ma attitude za ma Destiny's Child. Nikasema da, kweli watu wakiwa in the zone wajisahau. Nimecheka nimecheka jana, sikubakia, nimecheka. Mshasikia haya, alikuwa nataka kuambia hayo yalionipata huko gym. Mambo ya memes siyataki tena, maanake zabakia kwenye akili, memes zabakia kwenye akili kabisa. Haya, turudi kwenye saumu zetu jamanini. Wenye kufunga wangapi mwanzo? Na wenye alsa nao wangapi? Maanake kuna wale wenye alsa, alsa zao zawashika Ramadhani mpaka Ramadhani ndo alsa ziwakujia. Wako wapi hao? Tunataka kuwajua. Haya, isitoshe wale wenye boyfriend, Ramadhani aambiwa no, take a break. Ramadhani kisha tukutane, hakuna cha take a break. Ama girlfriend wamwambia take a break, maanake mimi Muislamu nenda kuramadhanika huko, nenda kufunga saumu, kwa hivyo we take a break. Wewe msichana kama girlfriend usikubali kutake a break. Mwambie kama wewe Muislamu na mimi pia nitaka kuwa Muislamu, nisilimishe unioe. Hakuna cha take a break. Akikwambia take a break, time ya futari huwa kuna makazi, na ujue Waislamu sisi cousin kwa cousin yes, Boyfriend utamsikia jina, ataenda kutafuta cousin yake amuoe mama. Usikubali take a break Ramadhani. Mwambie kama wanipenda kweli njoo ukanioe. Nisilimishe unioe. Habari yenu ndo hiyo. Haya. Mwanzo ngojeni, kuna tabia mimi ya Ramadhani siipendi. Hawa watu wenye kwenda kutukua zaka. Zaka zile za Ramadhani za kutolewa zaka. Huwa mvi. Watu wengine hata si maskini. Wapata pengine zaka zatolewa Nairobi, mtu watoka wapi? Watoka Malindi. Apande basi. Safari kuna lockdown, zaka mtazitoa. Ririri, nilikuwa nimesahau. Jamanini, haya waona mtu atoka tokako, atoke Malindi aje mpaka Nairobi, aje mpaka Kisumu, aje mpaka sijui Busia, aje mpaka Malaba.
kuja kutukua zaka. Hiyo tikiti ulokata kuja kutukua hiyo zaka, wesi ungekuwa umefanya zaka zako mwenyewe, eh? Badala kukata matikiti yote hayo kutoka utokako uende ukatukue zaka. Hiyo pesa ungechukua mwenyewe ujifanyie zaka yako, ujifuturishe mwenyewe, ujinunulie iftari yako. Sasa zaka hizo wewe binadamu waweza hata kukata tikiti uende kote huko maili yote, Mungu asijalie umfariki barabarani. Zaka hizo ndo za kusaidia vipi? Bali utatutia na hasara kwa juu za kukutafutilia magari ya kukusafirisha. Kwa hivyo jamani, tujihisi Ramadhani hii, musifanye mambo ya holela holela, mambo ya ghafla bimvu, musiyafanye, haifai, haifai. Zaka ni za fukara, fukara yule ambaye hohe hahe hajui hata, yani hajui hata chumvi atainunua wapi, hana hata ile shilingi 10 ya chumvi hana, ile ndo ya zaka. Alafu na hao wenye kutoa zaka pia, mambo ya kuita watu foleni foleni, hujui mtu Sabrina atafuta hicho 2000 cha buibui, ndo nakuja kujisimamisha kwenye foleni ya zaka. Zaka hazitolewi hivyo jamanini. Watu wamekuwa matajiri, huweka zaka mpaka mwisho wamekuwa hawajui maana ya zaka nini. Hata uwe tajiri vipi, wataka kutoa zaka, toka katefute wale mafukara, mpe ta, mpe ta, ingia kila kijumba umpe. Kwani una kazi gani wewe? Wewe wataka kufanya kitu cha Mungu, wataka kufanya kitu cha imani, lakini wasema oh, kwani mimi ndo mwenye shida nitoke niende kijumba jumba nikiwapa watu pesa? Hujui na wale wenye kuja kufunga foleni huwa ni watu na afya zao, pengine hata hao fukara huwa hawapati. Maanake ukiangalia shangingi kama mimi nikiingia kwenye foleni la zaka, fukara sina mpiga kumbu mimi namwangusha. Maanake huwa hana hata afya yule fukara, huwa hohe hahe, sina mpiga kumbu mimi namwangusha, nitukue mimi mpate hizo za buibui, eh? Kwa hivyo tufanyeni vitu kiimani, tusifanye tu ili kujulikana, sijui nani wakina nani wakina nani wabin nani waban nani wanani nani wantoa zaka safari hii. Muntoa zaka mkuja mtusimamisha tumpigwa na jua au mabuibui, hata tukaenda tukiavaa na kwambia tushikwa na kisunzi na hizo pesa za zaka. Tukomeni zaka. Toka wewe mwanadamu, umeweka zaka yako mpaka imemachua, maanake ile zaka huwa yawekwa time fulani. Leo hatuongelei into detail about zaka, leo nawaambia vile inavyostahilika. Ile zaka yako ushaiweka, imemachua, imefika siku wataka kuitoa, toka tafuta fukara, tafuta hata kama uko na watu wako wa kazi, watefute, waambie nitafutilieni kijiji fulani, nitafutilieni Waislamu 10 wenye shida ambao hata mkiwaona wana shida, hata maji ya kunywa hawajui watatoa wapi. Ushasikia mtume mwingine kwenye kijiji fulani, nitafutilie maskini hohehahe 10 10. Yani ushajua mimi zaka yangu itatosha watu fulani. Ushaona, kwa sababu huwa ni calculation ile zaka. Mtu hatoi zaka tu hivi hivi, huwa ni calculation. Sasa wewe ushajua zaka yangu mimi itatosha watu 50. Ushasikia? Kabla hata ile zaka ije imachua, wewe ushawatafuta wale watu wako, ushawatilia nia, mimi watu ni hawa 50 ndo nitakaowapa ile zaka. Umesikia? Ikifika ile siku yako sasa, leo ndo mimi naitoa hii zaka yangu. Wafanya nini? Waenda kila kijumba na wale wafanyikazi wako, basi ni tajiri sana, ukuweza kwenda kuwatafuta wale fukara, ulituma wafanyikazi wako pia si shida. Mtukue mmoja mmoja, hata kanionyeshe kijumba fulani, kijumba fulani, kijumba fulani, bapo wamwatia, bapo wamwatia, wamwatia, wamwatia. Lakini ukisema oh, leo natoa zaka basi mji mzima uje, hauna pesa za kuwapa mji mzima, maanake tutashukizana hivi. Waswazi twapenda maanake kwenda kula zaka, na haifai, haifai. Tutashukizana foleni kwa milolongo, utasema twangoja kupiga kura za Uhuru na Raila. Tutashukizana. Na ukiangalia nyumbani tumeata sambusa tushazifunga, kaimati, katlesi, sijui katinani, katununu, katinini, kababu zote tushazieka.
Twaja kusimama kwenye mafoleni ya zaka, twawakosesha hata wale wenye kustahili kutoa zaka. Sasa wewe fisadi tajiri ulokwenda ukajitia nini mashuhuri ya kutoa zaka, umetoa ile zaka yako, lakini umewapa kina Sabrina na wasozi wenzake. Huwa umetoa zaka? Hujatoa zaka kwa sababu hujampa yule mtu anayestahilika kupewa ile zaka. Hujampa. Kwa ilivyo umetoa nia yako, mimi nimefuga hii zaka mpaka imemachua, nimeiweka kwa muda wa mwaka fulani mwaka fulani mpaka imemachua, lakini umefika the end process, umeshindwa kufanya ile the end process correctly, kuipa ile zaka kwa mtu ambaye wastahilika. Umesikia? We umepiga tangazo, tumeshukizana. Waswazi twapenda vabure, Waswazi twapenda vabure, tutakuja tushike foleni hata na saumu tutafungua na tupa za maji tutazitia kwenye baibui namna hii. Manake huwa huwezi kufunga foleni jamanini, mwadhalilisha watu. Foleni upate mtu amepigisha watu foleni ya zaka kuanzia usubuhi, yeye mwenyewe akifungua duka nini, akifungua duka saa 4 tushapigwa na foleni kwa najua kuanzia usubuhi saa 12 mpaka saa 4 ndio iwafungua duka. Kitambo mwenyewe jipange pange, shafika saa ngapi? Shafika saa 5. Laini ni hapa mpaka huko Zariguta. Kitambo uanze kuwapatia wale wa mbele, uwahisabu, uwapatie, kitambo ifike huko mwisho. Huwa saa ngapi? Hizo saumu za hizo siku zenye kutolewa zaka, trust me, watu hawafungi kwa sababu utaanguka na jua. Watu hawafungi. Mwanadamu ni yota tamaa hicho kitu kidogo, pengine unkwenda funga foleni lote hilo, ukishtukizia hivi zaka zenyewe 500 500. Huwa ina maana gani? Huwa ina maana gani? Weka zaka yako kama ni 100,000, iweke. Ikifika siku ya kutoa, hakikisha si lazima uwape mji mzima. Ile 500,000 at least ukimpa mtu 5,000 5,000, watu 20, sawa. 100,000 itakuwa ni watu 20, 5,000 5,000. Watu 20 ukiwapa ile 5,000 5,000 ni kitu mimi naweza nunua ration na nikaeka kwa nyumba na nkala, nkanunua mtele wangu, nkanunua sukari, nkanunua unga, nkanunua unga wa sima, nkanunua mafuta, nkanunua chumvi na nkapika, alhamdulillah, nkala mwezi mzima. Ikawa bado kutafuta ni tomato, vitunguu. Mwanadamu hizo tomato na vitunguu ukikosa kosa sana, utaenda sokoni ukanunue porojo. Porojo shilingi 20, shilingi 10, utapata bunda namna hii za porojo. Ushasikia? Lakini wewe hiyo laki yako moja wataka kutengeneza jina kuliko kutengeneza ile zaka yako. Jina muhimu, utengeneze jina. Sabrina ametoa pesa mtaa mzima, mji mzima. Ametoa pesa, ametoa ngapi ngapi. Imebidi sasa ile laki uigawanye, utoe 200 200, maanake wamekuja mji mzima. 200 200 hiyo watu watafanya nao nini? Yule fukara utakayempata. Haya, sisi kina Sabrina pengine mwanadamu wa Swazi ni hao husaga mpaka Ramadhani. Atanunua goka lake hapo la shilingi 50, PK yake hapo na sportmani zake za shilingi 50, siku imepita. Yule fukara ambaye alikuwa ile zaka Mungu amemwandikia apate yeye. Wewe umeweka ile zaka kwa sababu ya fukara. Umempa nini? Amepata nini? Unajua laana zingine tunazidi kujiwekea, tunajilani wenyewe. Unajua dini is a very simple thing. It's logic, it's common sense, it's mind. Ushaona, utapata mtu amesoma dini lakini hajui anafanya nini. Mtu ameikramu Qur'ani mzima, yujua mpaka translation, Lakini wakati wa kufanya kitu hajui anavyofanya. Hajui kabisa. Sasa ni kama hivyo mfano wa zaka. Tajiri ameweka pesa kweli mpaka zimefika wakati wa kutoa zaka. Lakini je, ataitoa vizuri? Je, ataitoa ilivyoamrishwa? Ama je, ni kujijengea tu jina kwamba mtu fulani, tajiri fulani, sijui so and so, so and so Ametoa kitu fulani Ramadhani iliyopita, sote tumepata 500 500 500 ya kusaidia fukara kwa uchumi wetu tulioko nao sahizi. Sasa hivi uchumi ulivyo mbaya, chumvi yenyewe imepanda bei. Chumvi ni kitu cha kupandishwa bei, kibiriti kimepandishwa bei. Niambie 500 sawa, 500 yaweza ikawa mili ya siku moja, yaweza, sijasema haiwezi, msinitukulie wrongly. Lakini ile zaka yako wewe uliweka nia ya kumlisha ule fukara siku moja, eh? Lazima tufikirie mambo tunavyoyafanya, mambo yanavyostahilika kufanyika, tuyafikirie. Hayo ni mengine jamanini, musiyafanye hivyo, hazikubaliwi. Vitu vingine ni logic, vitu vingine si ati usome mpaka uwe na mashahada mpaka sijui ufanyikeje ugeuke kala papo kwa kusoma dini. No, vitu vingine ni logic. Wafanya vipi? Is it the right way of doing it? If it's not, then hujafika kufanya lile jambo. Kama mimi siwezi kusema mimi nitajitolea nifanye zaka. Swadaka sawa, I can afford, lakini zaka sijafika. Sijafika kufanya zaka. Manake tuseme ile pesa mi nimeipata, naiweka nitakaimachua ifike ya kutolewa zaka. Mi nina shida bado, bado tuna shida. Wajua kuna ile middle class twapata leo, kesho twakosa. Sasa pesa ile yangu mi nimeiweka imachue ifike zaka, yataka imani sana, kujizuia sana kabla uitoe uanze kuitumia. Sijui kama mwanaelewa. So mimi sijafika kutoa zaka kabisa, hiyo nitajiambia. Lakini pia kwenda kufunga foleni kiswaziswazi ningoje zaka pia siwezi kufanya upumbavu huo. Siwezi kufanya, maanake haifai. Wenyewe tuna dhambi kibao, mbona tujengeze madhambi mengine ambayo hata hayastahili kabisa? Dhambi tunazo nyingi, mbona tujengeze dhambi zingine? Haifai, haifai. Haya, kwa wale wa Ramadhani, Ramadhani wewe una mume wa mtu, eh? Wale ambao saumu zao huwa hazifai. Sasa una mume wa mtu, jioni jioni mume akishafuturu kwake, akishakula bembe, mbio aja kwako. We pia umempikia bembe, japo hakuna kitu, hakuna kushikana shikana, hakuna kudarana darana, hakuna kufilana filana. Tena nataka kuambia kitu, nikisema kufeel, mnafilaje, mnafiliana, ni kufeel, si ile R na L na L. Haa, mi sichanganyi R yangu na L, najua R najua L. Feel ni kufeel ya kizungu, kutouch. I want to make that clear, maanake kuna watu wengi sana huwa wauliza hiyo feel ni nini, hiyo mnajifilaje? Pengine namaanisha kitu kingine. No, sichanganyi L na R mimi kabisa. Mume wa mtu wewe ushampikia bembe wamngojea, eh? Wewe futari zako zote wewe na familia yako mwala ni pesa za mume wa mtu, hajakuoa. Mwala pesa za boronga futari, tuiweke tu wazi, tusiseme mume wa mtu, boronga mboronga, iwe ni mume wa mtu, iwe ni single father, iwe ni nani, iwe ni nani, boronga mboronga. Futari, kula futari ya boronga haifai jamanini, afadhali mwende misikitini mkale futari, wanawake wenzangu, haifai kuboronga futari, haifai. Futuru na tende zako na maji yako, hewala, alhamdulillah. Shika mswafu wako usome, mwate Mungu mwengine tumbo atalijaza kwa imani. Lakini ukisema ati mimi futari paka nkaboronge ndo nile futari, haifai. Haifai dada zanguni. Kuna mambo mingi tuyafanya ili tupate futari zile nzuri nzuri, lakini huwa haifai. Na boronga langu sijui liko wapi, liko Coast, ngoja nilipigie simu, niliambia nitumie nazi safari hii, mikate ya nazi kwa tambi za nazi kuruka. Haifai. Haifai, mwisho sikia. Sasa nataka muendelee kuniambia kipi kingine hakifai siku za Ramadhani. Yani Zenye kufanya saumu zetu hazisio. Hata nini na haya mambo sijui ya kusema matusi, sijui kutapika, hizo ni normal twazijua, lakini kuna zile vitu venye undani zaidi ambao huwa vinafanyika na hatujui, hatuelewi kama twafanya makosa. Kama hiyo kula futari za boronga haifai. Umeona mfano kama huu. Kama kuna mifano mingine jamanini, tuwekeni kwenye comment hapo chini. Asanteni sana, nawapenda sana, nawapenda sana. Thank you for the love and the support. Msisahau kushare link, share link, subscribe. Comment. Mwanzo leo nataka munikomentie na hiyo mifano mingine ambao huwa yafanya saumu zetu haziswi. Saumu haiswi kwa kuwa iftari na paka nimgoje boronga toke kwa mke wake anilete iftari ndo nifungue mwadhini. Koma bibi. Yangu ni hayo tu kwa leo. I love you guys.